Suala la Falastini. Falastini pia rais alitoa kwa Twitter kuonesha kuwaunga Waisraeli. Hilo halitukufurahisha kabisa kama Waislamu, bali hata baadhi ya wasiokuwa Waislamu pia hawakufurahika nalo. Falastini yajulikaniwa historia yake, wao ndo wakazi wa pale, wao ndo waliojenga na wao ndo waliokurubisha Waisraeli kwa moyo mkunjufu wa dini. Sisi kama Waislamu hatukatazwi kuishi na asokuwa Muislamu. Roho hiyo safi waliokuwa nayo, baadaye watu wakateka advantage, wakabeba ardhi zao, wakawadhulumu, wakafanya jeuri ambayo kwamba kila mtu anaijua. Na hali ambayo kwamba inapoendelea Falastini hii miaka ya nyuma mitatu minne, wao wenyewe wameraise kesi nyingi sana, watu wao waliofungwa, watu walioondoka, mateso wanayopata pale, hawasaidiki. Ndo huu mlepuko. Huu mlepuko hauna ugaidi, huu mlepuko watetea haki ambayo kwamba wanayokanyagiwa na ulimwengu, ikiweko Amerika, ikiweko na nchi za Kiislamu. Kwa hiyo masala ya kumwambia Falastini ni mgaidi, si mgaidi, bali ni mtu atetea haki yake. Na sisi kama Waislamu, Masjidul Aqsa ni yetu, si ya Wafalastini peke yake. Hiyo ieleweke. Ikiwa hatotoka mtoto wa Falastini kuitetea leo, kutatoka mtoto wa kutoka nchi yoyote ulimwenguni kwenda kutetea Falastini. Wasione wanaghurika na vile wanavyotembea, la, kuna siku ya mwisho itafika. Sisi Masjidul Aqsa imesajiliwa ndani ya Qur'an. Mtume, sisi tukienda Aqsa tupata thawabu zaidi kuswali katika ule msikiti. Kwa hiyo ni mahali patakatifu katika imani ya Waislamu. Kuhusu Falastini, tuwaombee Mungu. Hatuna tunaloweza kufanya isipokuwa ni kuhamasisha hivi ili mukawaombee Mungu. Mukiswali muwaombee, mukiinuka usiku muwaombee,